Guys, Merry Christmas! I wish you all a very, very Merry Christmas, and I hope you are celebrating and enjoy it today. So today I want to make a video. Nataka kutengeneza video ya Get Ready With Me on Christmas Day. Too bad guys, huku nilipo tuna lockdown, kwa hiyo Christmas yetu ni ya lockdown, so tuna celebrate tu ndani. So nikasema isiwe case kwamba hatuwezi kupendeza, kudamshi hata kama tunasherehekea Christmas nyumbani. So ndio maana nikasema ngoja nitengeneze nifanye makeup leo, nipendeze, nijirembe, nivae vizuri, at least nijisikie hata na mimi nasherehekea Christmas though tuko kwenye lockdown. Nitakuonyesha jinsi nafanya makeup, nywele na nguo, so endelea kutazama video hii hadi mwisho na I hope utaenjoy video hii. So usually huwa naanza na primer ama glow moisturizer, so nitachukua hii kidogo and then nita apply kwenye uso wangu wote. And then kitu cha kwanza huwa nachora eyebrow zangu kwanza, kwa hiyo I'll go for my eyebrow. So as you can see tayari, then I'll go for this one. So the eyebrows ziko tayari. Then chukua hii brush na concealer, alafu nitazi shape eyebrows zangu, so just like that. Yeah, as you can see guys, tayari nimeshachora eyebrows zangu. So now naenda ku apply na kutumia concealer kwa ajili ya kuziba kama na dark spot, vitundu, ili visionekane, makeup yangu iwe smooth and soft. As you can see guys, naonekana soft, sina doa hata moja. So hiyo ndo siri. Huwa naanza kwanza na hii concealer naziba, and then sasa hivi ndo naenda nachukua foundation, ambao foundation natumia Fit Me Maybelline namba 350. Yeah, so as you can see, the thing I like about hii foundation ya Fit Me, yani inakaa vizuri usoni. As you can see guys, very glowing, like your face is glowing. Hapa bado sijapaka powder. So now I'm going to highlight with this powder, loose mineral powder. I'm going to highlight here under my eye, and then I'm going to under my eye na hapa kwenye ya paji la uso, and then hapa kwenye kidevu.
na pua. Yeah, baada ya ku highlight then naenda kutumia powder kumalizia sehemu ambazo zimebaki, na natumia pia powder ya Fit Me namba 350 pia. So we are going and apply hizi sehemu ambazo zimebaki. Yeah, so guys, hii powder pia ni nzuri, yani inakaa vizuri usoni, inatulia mpaka raha. Baada ya hapo nao naenda kutumia eyeshadow na natumia eyeshadow hii hapa. Baada ya hapo naenda kutumia mascara. So before I apply lipstick, naenda kutumia kwanza lip balm ya Labello just to moisturize my lips. And then I'm going to use, for my lips, I'm going to use this tool. So I'm starting with this, shaping my lips. Sasa hivi naenda kutumia blush, natumia satin blush powder pink, natumia brush hii. So I'm going to do here in my cheeks. Baada ya hapo naenda kutumia hii highlight. Naenda kutumia hii hapa, naipenda sana hii rangi ya hapa kuliko hizi zingine, so nitatumia hii hapa na nitaenda ku highlight hapa kwenye pua, and that's it. So hapo nimeshafanya makeup, nimesha highlight, nimetumia blush, and then my makeup is ready. So now nitaenda kuspray makeup yangu ili ikae muda mrefu. So natumia this spray kuspray makeup yangu ikae muda mrefu. So my makeup is ready guys. Okay, so baada ya kufanya makeup sasa hivi naenda kutengeneza nywele zangu. So let's go. So first guys, napenda kulaza hizi za nywele hizi edges, na nitatumia hii jeli kwa ajili ya kuzilaza na umswaki, I mean, yes, na umswaki kwa ajili ya kulaza.
I don't do so much in my hair actually. Kwa sababu nywele zangu karibia zinafumuka, zimeshakaa muda mrefu, so sababu nilikuwa nimefunga kitambaa ili zikae. So sifanyi, I don't do so much on my hair kwa sababu they just look good the way they are. So the only thing ambayo nitaenda kufanya ni just spraying the hair spray, so ili ziweze kushine, kung'aa, kupendeza. Yeah. So natumia hii hapa olive oil hair spray just to spray my hair, just like that. And then my hair is ready, guys. As I told you, I don't do so much on my hair. So now I'm going to put some jewelries. Yeah, I'm going to put my gold earrings. Yeah guys, so I already put my earrings. I'm going to put my necklace as well, also a gold necklace. Yeah, I don't know if you see very well, but this is how it looks like on me. Yeah, so guys, makeup na nywele tayari. Sasa hivi naenda kuvaa. So nitakuonyesha naenda kuvaa nini leo siku ya Christmas. I'm sure kila mtu leo anataka kuonekana amependeza, amevaa nguo nzuri. So na mimi naenda kuonyesha naenda kuvaa nini siku ya leo ya Christmas, but mind you, tuko kwenye lockdown. So still nikasema sio mbaya, acha na mimi nipendeze leo, niwafanyie na video ili muweze kuona jinsi ambavyo Christmas yangu ilivyokuwa. So nothing much to do, just to put on my dress and then yeah, you'll see the rest of the day what we can do. Okay guys, so I'm going to wear this dress. I don't know if you can see it, but this is the dress ambayo naenda kuvaa leo. It's orange dress, long sleeve, not so long, a bit short, neck. Yeah, so this is what I'm going to wear. So I'm going to wear, then I'll show you after. Keep watching.